Yes, ebwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana yale ambayo yanazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tunaenda kugusia moja ya habari kubwa zaidi, moja ya habari bomba kwelikweli, moja ya taarifa kubwa ambayo ameweza kuitoa kocha mpya huyu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kitu ambacho ameweza kukizungumza baada ya kuchukua au baada ya kunyakua au baada ya kubeba mikoba ya aliyekuwa kocha wa zamani wa Young Africans, kocha Angel Miguel Gamondi. Kocha huyu Sead Ramovic, raia wa Ujerumani, baada ya kutua Jangwani, kitu cha kwanza ambacho ameweza kukizungumza ni kitu kikubwa sana. Baki nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu kitu ambacho ameweza kukizungumza baada ya kutinga au baada ya kutia saini katika viunga vya wananchi, kitu ambacho ameweza kukizungumza katika kikosi cha wananchi juu ya wachezaji wake, nini wafanye, nini ambacho hakitaki katika kikosi chake cha wananchi, jambo ambalo limewashangaza wengi, jambo ambalo limeibua mzozo mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii Young Africans, kutokana na taarifa ambazo zimeweza kusemekana kwamba kuna baadhi ya wachezaji wana nidhamu mbovu. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusii usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. Moja habari kubwa sana ambayo ameweza kuizungumza kocha mpya huyu wa Dar es Salaam Young Africans Sead Ramovic, moja ya kauli yake ambayo ameweza kuizungumza akiongea na waandishi wa habari, aliweka wazi msimamo wake, mambo ambayo hayataki kwenye kikosi chake au kwenye timu yake au kwenye timu ambayo yeye anainoa, au sio bana. Kwenye timu yake alisema kwa maneno ambayo aliweza kuyazungumza, niliyanukuu kwamba kwenye timu yangu sitaki masuala ya pombe, sitaki wachezaji kufanya sherehe yani party, na pia sitaki mtindo wa maisha wa kutokujali. Kama utataka kufanya haya nitakutoa kabisa, au sio bwana? Lakini kama tunataka kujijenga na kupata mafanikio tunahitaji wachezaji kwa sababu muda wa kutumikia mpira ni muda mfupi sana, na sio miaka 50 na miaka ni miaka 10, miaka 8 na hadi miaka 12, na kama umebahatika zaidi ni hadi miaka 15. Wachezaji inabidi kulielewa hili. Hicho ndicho kitu ambacho aliweza kukizungumza kocha Sead Ramovic, ambapo aliweza kuzungumza kwamba kwenye timu yake hataki masuala ya sherehe kabisa, yani party, hataki masuala ya pombe, hataki wachezaji kutoka toka ndani ya kambi bila ruhusa rasmi. Hicho ndicho kitu ambacho aliweza kukizungumza baada ya kutia saini katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Africans. Hii taarifa ni baada ya kuona wachezaji wake au kikosi cha wananchi au baadhi ya wachezaji wana nidhamu mbovu katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Africans. Kubwa zaidi alimgusia Stephane Aziz Ki the Master Key kutokana na taarifa ambazo zimeweza kusambaa mtandaoni, akiwa kwenye party, akiwa kwenye sherehe, akiwa anavuta shisha, kitu ambacho kocha huyu Sead Ramovic ni kitu ambacho hakipendi kabisa kwenye kikosi chake au kwenye timu yake ambayo anaifundisha yeye kama yeye. Pengine hili jambo alilizungumzia huku akimgusia Stephane Aziz Ki the Master Key, lakini alisema kwamba na wachezaji wengine ambao wanajihusisha na vitendo hivi yeye hawataki kabisa, na kama wataendelea hivi basi hawatopata namba kwenye kikosi chake hata kama wewe una ubora kiasi gani. Na huku akigusia kwamba mpira wa miguu ni wa muda mfupi na sio miaka 50, ni miaka 10, 8 hadi 12, na kama umebahatika zaidi unaweza ukacheza au unaweza ukatumikia mpira hadi miaka 15. Wachezaji inabidi kulielewa hili, kitu ambacho aliweza kukizungumza. Kauli hii unaipaje au unaipa asilimia ngapi baada ya kuzungumza kocha huyu Sead Ramovic ambaye amekuja kuchukua mikoba ya kocha Angel Miguel Gamondi? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusihi usipite bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. Bye bye.